Ni wakati mwingine tena kukuletea zile taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya chaneli yetu. Kubwa zaidi ni kuendelea kukufahamisha yote ambayo yanaendelea katika vilabu mbalimbali barani Afrika, ikiwa miongoni mwa vilabu hivyo ni Simba Sport Club, kwamba inaelezwa kuwa tumeshindwa kufanya vizuri msimu huu na tayari viongozi tumekutana na tumekubaliana kufanya usajili wa maana msimu ujao. Sasa tunapitia CV za makocha. Baada ya kumpata kocha tutampa mapendekezo sajili ili tuanze maandalizi ya msimu mpya tukiwa na wachezaji wapya wote. Hayo ni maneno ya Salimu Try Again mara baada ya kutaka mazungumzo naye, mara baada ya kusikia tayari wamekwisha kumaliza kile kikao cha bodi ambacho waliweza kukaa Simba Sport Club kama wao kuweza kujadili nini kifanyike katika msimu ujao wa ligi na nini kinaweza kuwafanya waendelee kufanya vizuri kama misimu mingine ambayo ilikwisha kupita nyuma. Lakini kuhusiana na kumpata kocha, wamekwisha kuanza harakati hizo za kuanza kuchukua CV za makocha mbalimbali na kuzipitia ili kumpata kocha ambaye ataweza kuleta kilicho bora zaidi. Kama ambavyo unakumbuka, miongoni mwa makocha ambao wana uwezo wa kuja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kuleta kile ambacho Simba wamekuwa wakikihitaji kwa muda mrefu ni kuhusiana na yule ambaye amekuwa ni kocha bora zaidi ambaye tayari Simba amekwisha kufanya naye mazungumzo kutoka Ghana, ambaye walikwisha kutarajia kumpata kuja kuendeleza kile ambacho wengine wamekwisha kukiishia au waliishia hapo katika kuleta kilicho bora ndani ya Simba. Lakini pia Try Again ameweza kuzungumza kwamba kumekuwa na mkanganyiko kati ya bodi ya ligi, bodi ya wajumbe ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na CEO wao Barbara Gonzalez, lakini swala hilo linatatuliwa kwa kuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo wamekuwa wakikifanya Simba ni kuleta umoja ndani ya klabu. Kuhusu hilo hana la kuzungumza zaidi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili wa wachezaji, lakini pia kumpata kocha ambaye atakuwa akiwa anaendeleza kilicho bora zaidi. Kumbuka kwamba Simba hawana kocha mkuu ambaye tayari Pablo Franco Martin amekwisha kuaga mkono kwa heri ndani ya klabu hiyo mara baada ya kushindwa kufikia kile ambacho alipaswa kukifikia. Lakini Simba akiwa na michezo mitano chini ya kocha wao ambaye kwa sasa yupo muda wote akiwa anaendelea kutumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Matola ambaye amekwisha kusalia nao kuhakikisha Simba hapa walipoishia basi wanaendeleza vyema zaidi. Kwa hiyo hapo Simba wanaendelea kumtafuta kocha, huku pia wakiendelea kusubiri ni wapi ambapo watakwisha kuanzia kupata wachezaji bora zaidi ndani ya klabu hiyo.